Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu mahali popote ulipo, naendelea kunifuatilia na kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Leo niko hapa kukuonyesha hii video ya mwimbaji aliyepewa gari na nabii mkuu. Ona alichokifanya, ameweza kuchoma ile gari. Anadai ya kwamba gari ilitoka kwenye madhabahu ambayo haipo sahihi kimungu, ni madhabahu ya kishetani. Unajua, tunapopiga kelele kuhusiana na manabii wa uongo na tuona kana kwamba hatuwapendi au hatuwataki au tuna wivu na maisha ya watu. Hapana, hatuna wivu na maisha ya watu, bali Biblia inatuambia tuonye, tukemee, tukaripie na tuambie watu makosa yao. Sasa tunapokuja kuambia watu makosa yao na kuwapa tahadhari wengine kwamba msifanye kitu fulani kutokana na ile madhabahu haipo katika madhabahu ya kimungu, ipo kwa ajili ya kishetani. Watu mnatuona kana kwamba hatunapiga kelele, hatujielewi, lakini katika ulimwengu wa roho tunajielewa na tunajua nini ambacho tunafanya, na hatutaweza kukaa kimya kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Tutazungumza pale panapohitajika kuzungumza, tutazungumza kwa sababu Mungu ametuita kuja kuongea. Sasa nataka nikuwekee video alafu baadaye utaona sasa na wewe ameweza kuichoma hiyo gari, gari ya gharama sana, lakini angalia, amekuja kugundua kwamba haikuwa sahihi. Ni gari ambayo ilitoka kwenye madhabahu ya kipepo, madhabahu ya kiganga. Yaani mtu tu kujiita nabii mkuu, wewe unawezaje kuchukua utukufu wa Mungu? Nabii mkuu hapa ni Yesu peke yake. Sasa unaposema wewe nabii mkuu ni jambo ambalo unamkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa twende tukaitazame hiyo video hii hapa.
Vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache.
Na hayo ndo maamuzi ya huyo mwimbaji aliyoyafanya. Mimi nampongeza, amefanya kazi nzuri sana, ameweza kulitambua hilo mapema na ameweza kuchopoka mapema. Kikubwa tu ambacho anatakiwa sasa asimame, kwa sababu hiyo madhabahu haitaweza kukaa kimya, lazima itainuka hiyo madhabahu na itamfuatilia. Kikubwa anyenyekee sana kwa Mungu na akae sawasawa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu akikaa kizembe anaweza akapeperushwa na hiyo madhabahu ya kipepo. Kwa hiyo akae sawasawa katika ulimwengu wa roho, yani akae sawasawa kabisa. Anahitaji kufunga ili hiyo madhabahu isimfuatilie. Kiona ni jambo la kawaida tu kalikalia kimya, madhabahu ya huyo nabii mkuu haitaweza kukuacha salama. Kwa hiyo kaa sawasawa katika ulimwengu wa roho, nasi tupo kukuombea katika safari yako ya mziki uendelee vizuri na watu wengine wazidi kubarikiwa. Kikubwa umetambua kosa lako, basi mwambie Yesu akusamehe pale ulipokosea. Kile chakula ulichokila na zawadi havikutokana na madhabahu ya kimungu, basi endelea kumtegemea Mungu na kumwombea na kuomba.
Sana kwa Mungu. Mungu awabariki sana mnaendelea kunifuatilia na kunitazama. Amen.